Na mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na mchezo umemalizika na mnyama Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi kwa mara ya kwanza wakipokea kipigo cha magoli 3-1. Na msema mara ya kwanza maana wanasema kwa Mkapa huwa hatoki mtu, na hii ni mara ya kwanza tangu mwaka 2016 kwa mujibu wa takwimu ambazo zipo katika mitandao huko ya kijamii. Tumekutana na mwananchi ambaye yeye atatuambia furaha yake pengine, na kama hana furaha amepokeaje matokeo hayo. Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa kabisa.
Bwana, tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Dr. Kisimba.
Hebu tuambie sasa kwa namna matokeo yalivyotokea, wewe unazungumziaje na umeyapokeaje?
Matokeo yalivyotokea nimeyapokea kwa furaha sana. Nimeyapokea kwa furaha sana kwa sababu nilikuwa najua kabisa siku ya leo Makolo hawawezi kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kinyume na siku zote wanavyosemaga huu uwanja hatoki mtu, lakini leo nilikuja nimejiandaa na ndio maana unaona nimevaa jezi kabisa. Nilikuwa najua kwa namna yoyote Kolo hatoki katika uwanja huu. Kwa hiyo nilikuja kuwaunga mkono Waswana.
Ulikuja kuonga, lakini Simba hii si ndio iliwezesha kupatikana kwa timu nne, na kwa nini waunge mkono wa Botswana?
Mimi sina mpango wa kutegemea kubebwa na Simba kwa sababu msimu huu mimi mpaka sasa hivi naongoza ligi. Yeye Simba yuko nafasi ya 8 sijui ya 10 huko. Kwa hiyo mimi nitaenda katika mashindano makubwa kwa mpango wangu mimi mwenyewe. Timu yangu ya Yanga naiamini tutashinda katika ubingwa wa ligi kuu na tutakwenda katika klabu bingwa. Wala tutegemee kwa namna yoyote kubebwa na Simba sisi.
Na pengine sasa Simba inaenda kwenye michuano ya kombe la shirikisho, una lipi la kuambia watani wako?
Mimi ninachowaambia na kule wanakoenda wanaenda kufungwa tu. Kule mechi moja inatoka kwa sababu kule kuna timu zimeshuka zilizokuwa kubwa, zilizokuwa klabu bingwa kama yeye, zimeshuka kule. Kwa hiyo mechi ya kwanza anaenda anapigwa nje ndani. Kwa sababu Simba sasa hivi hana jambo. Nasema hivyo hana jambo kwa sababu Simba hawana benchi la ufundi mpaka sasa hivi. Nyinyi wote mmeangalia mpira pale. Kocha wao mkuu yuko jukwaani. Tulikaa naye kule, tulikuwa tunakula naye ice cream. Tumekaa naye kule juu tunakula naye.
Nani huyo umekaa naye unakula naye ice cream jukwani?
Gomez hana jambo, hana elimu yoyote. Hawezi kufundisha mpira, hana kiwango cha kufundisha kiwango cha kafu.
Wewe ulikaa naye unakula naye ice cream za Bakhresa.
Kule kwa watazamaji tunakula naye ice cream za Bakhresa, ice cream za Azam. Hana jambo. Sasa timu itafanyaje vizuri? Huwezi kutegemea timu ifanye vizuri, kocha yuko jukwani anakula ice cream. Kitu ambacho hakiwezekani shekhe.
Asante sana ndugu yangu.
Hapana shaka ndugu yangu.
Poa mwanangu.
Unaitwa nani?
Samuel nani?
Bwana mwananchi, wewe upo hapa kuwashabikia Simba ama uko hapa kuwashabikia wa Botswana?
Nimekuja kuondoa aibu tuliokuwa tumebebeshwa na tulivyoondolewa walihisi kwamba ndio mwisho wetu. Sasa ni heri kutangulia kufa kuliko kumalizia kufa, sio? Sasa kifo cha kwao ndio furaha yetu sisi. Tulikuja kwa ajili ya kwa support Galaxy na bahati nzuri tumefanikiwa.
Na kufanikiwa kwa Galaxy kushinda kuna maana gani kwako wewe mwananchi wa Tanzania wakati Simba imefungwa?
Tunahitaji wajue kwamba wao sio wakubwa kuliko yetu, sio? Kwa sababu walijitanaibisha kwamba sisi wao ni wakubwa zaidi yetu. Lakini kwa hili lililotokea leo imeonyesha kwamba sisi ni wakubwa zaidi yao. Wamepigwa tatu ndani hapa. Sawa, sisi tumepigwa moja. Ndo nani aonekane mkubwa na nani mchache. Hawa wa Galaxy wanakaribia miezi 18 hawajacheza mechi, sio? Ndo utajua kwamba sisi tumecheza na watu ambao wanashikilia ligi kule. Kana kwamba sisi moja kwa moja tunaonekana ni bora zaidi yao.
Asante sana. Unaitwa nani?
Shukrani Samuel, yangu ni fire.
Poa.